Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hospitali ya Taifa Muhimbili MNH imefanya upasuaji wa kupandikiza figo kwa wagonjwa watano na kufikisha jumla ya watu 10 waliopatiwa huduma hiyo tangu ianzishwe Novemba mwaka jana. Akiongea na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa MNH Profesa Lawrence Museru amesema upandikizaji huo umefanikiwa na wagonjwa wanaendelea vizuri.
Kwa hiyo nina furaha kabisa kabisa kusema kwamba tumefanyia wagonjwa watano ambao wote kwa ujumla wao wanaendelea vizuri, na safari hii tulikuwa tunaendana na msemo wa hapa kazi tu, hapa kazi tu. Kwa hiyo Jumapili tulifanyia wagonjwa watatu na jana tukafanyia wagonjwa wawili. Kwa hiyo wagonjwa wote watano wanaendelea vizuri, na hii ni mara ya kwanza kwa taasisi ya Hospitali ya Taifa Muhimbili kuweza kufanyia wagonjwa wengi kwa pamoja namna hiyo. Ni kwamba mwanzo tulipoanza wataalamu waliokuwa wanakuja walikuwa ni zaidi ya 12, kwa sababu tulikuwa hatujapata ujuzi wa kutosha. Kwa hiyo tangu kumtayarisha mgonjwa kwa laboratory, kumtayarisha mgonjwa kwa wale nephrologist ilikuwa inafanywa pamoja na wenzetu, na katika upasuaji pia ilikuwa inakuja timu nzima, ukianzia kwa wauguzi wa upasuaji, wapasuaji zaidi ya 4 walikuwa wanakuja na kwenye wodi kule kwenye ICU. Lakini safari hii wamekuja wataalamu watano tu. Tuko hapa na watatu na wenzao wawili, ni sawa? Wenzao wawili wako huko pamoja na wataalamu wengine hapa. Na katika kufanyia wagonjwa watano wa Tanzania, wataalamu hapa ndio walihusika kuwatayarisha hao wagonjwa mpaka kuwafikisha kuwa tayari kufanyiwa huo upasuaji. Maanake laboratory investigations zote zilipimwa na Watanzania hapa nchini. Utayarishaji wa wagonjwa wote, yani wale mabingwa wa magonjwa ya figo au nephrologist, ndio waliwatayarisha wagonjwa na kusema kwamba hawa wako tayari na hawa wanaoana.
Na hapa madaktari wa Tanzania walioshiriki kwenye upandikizaji huo wanaeleza ilivyokuwa.
Wagonjwa wa figo walikuwepo, wataendelea kuwepo kusema kweli, na sisi tumeanza kuwatafuta na tunaanza kuwaambia tu uwezo tunao, kwa hiyo muwe mnatuamini. Tukisema sasa hivi kuna wagonjwa karibu 1000 nchi nzima wanangojea kupandikizwa, na hii kama mkurugenzi alivyosema, watano kwa mwezi tutafika. Wenzetu Kenya walianza upasuaji toka 1978, lakini wanapasua katika hospitali ya Kenyatta mgonjwa mmoja kwa mwezi. Sisi tutafanya watano, tuko mbali. Hakuna nchi nyingine Afrika Mashariki na Kati ambao wanapasua, ni sisi na Kenya.
Kama nilivyosikia awali, wagonjwa wawili wa mwisho, kimsingi 90% ya upasuaji tulifanya sisi. Na kimsingi wagonjwa wanaendelea vizuri wote. Aliyetoa changia figo na yule ambaye amepokea figo wote wako salama. Kama nilivyosema awali ni kwamba sisi bado hatujapata hiyo, hatukuwa na hiyo utaalamu wa kufanya upasuaji wa kibingwa namna hiyo, lakini kutokana na uwezo wa hospitali ulivyoanzisha hii program tumeweza kwenda kupeleka kujifunza kidogo, lakini kujifunza ni kila siku. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kutoka kwa wale ambao waliotutangulia, na Mungu akipenda tutafika wakati ambao tutaweza kufanya hizi huduma za kibingwa sana kwa wananchi wetu wenye mahitaji, na vile vile tutapunguza gharama za kupeleka wagonjwa nje kwa ajili ya huduma hizi za kibingwa kama ilivyokuwa hapo awali.